Ukizungumzia vibonge, kuna kibonge mwingine huwa anajipaka masizi mtandaoni, nimemuona sana. Sio anaitwa nani yule bwana yule? Nani anaitwa? Chesco?
Mwanae huyu.
Yule anaitwa nani yule?
Aitwa
Aitwa Chesco yule.
Chesco.
Umeona sasa.
Nimemuona sana yule jamaa na anafanya ucheshi kupitia wewe. Anajitia masizi.
Maokoto kupitia Moze. Kumbe ni content kabisa Moze.
Ehe. Sasa mimi mara kwanza nimeona nikaona kitu fulani hivi cha nikakiacha kama kilivyo, lakini naona kadri muda unavyozidi kwenda jamaa anapata interviews sasa hivi, watu wanamuhoji na nini na nini.
Kinaenda.
Hii kwako wewe inakupa tafsiri gani? Honestly, yani kiukweli kabisa unavyoona vitu kama vile, ama day one unamuona yule jamaa amejitia masizi anafanya kwa kuigiza, wewe unawaza nini? Unafikiria nini? Unaonaje wewe?
Mara kwanza nilimchukulia tu kama kituko, kama yeye anavyofanya vile, nikaona jamaa fulani ni mchekeshaji, lakini kila anachokifanya yeye anakifanya. Mimi nilishukuru kwanza Mungu. Nilishukuru kwanza Mungu kama naweza kufundisha watu wakajua kucheza, niweza nikacheza style watu wakazicheza karibuni ulimwenguni kote, lakini kumbe nina kitu kingine Mungu amenibariki, anaweza kaigiza mtu akapata riziki. Nilishukuru zangu Mungu na nikambless kwanza hapo. Mimi simchukii yule jamaa, napenda kuona anavyofanya, ila tu asizingue.
Asizingue kwa maana gani?
Nitakuonesha siku moja akizingua, nitakutumia DM, nitakwambia hapo ndo kazingua sasa. Sasa namuona toka anapoelekea, namwangalia, unajua namuona kila siku, naona huyu anapoelekea huyu.
Ah, unamfuatilia, okay.
Akizingua nitakutumia, nitakwambia sasa kazingua.
Hapa ndo kwenye kachukua.
Hivi kwa
Yeah.
Noma sana.
mfano, nataka nijue bwana Moze. Mzee Kunambi. Kwa mfano kuna washikaji wengi sana wametoka pale WCB.
Maana kuna nani?
Kuna Harmonize. Ushakuwa pale, manake kuna baadhi ya ngoma zao labda ushahusikaga kwenye kutengeneza zile styles ndivyo. Rich Mavoko, sasa hivi Vanny Boy pia katoka. Wameondoka watu wengi pale. Wakiondoka kama vile manake mnakuga mmeshaambiwa kwamba oya, yani sasa hivi hata Konde akiwa na jambo lake bwana, na goma langu hili linaitwa Uno bwana Iyobo, na dancers wangu hawa njoo wanoe noe kidogo. Hivi Kunambi uendi.
Kinachotokea umeona wenyewe wakishajitoa wanajikuwa wamejitoa kwenye familia kabisa yani. Sio kujitoa kutoka kwenye lebo na kwenye familia. Hata kukupigia hivyo hawakupigia. Automatically tu hawakupigia, hawakucheki, hawafanyi chochote. Unakutana na vitu vyao tu mtandaoni. Sasa kama wao hawakukucheki wewe inabidi utumie akili zako. Kama hawakunicheki basi hata mimi si like, unapita tu unatafuta post nyingine.
Na ndio ukweli ulivyo.
Yeah.
Oh yeah.
Ndio ukweli ulivyo.
Hivi marafiki ama maneno mtandaoni chawa kwa bosi wako, kuna namna yoyote amepunguza ukaribu wako, like kupiga simu, like simu yake moja tu unapokea?
Chawa. Sasa kinachotokea machawa, mimi nina pati kubwa sana kwenye kazi ya Simba, si ndio? Kama nyimbo inatoka natakiwa nifanye dance, natakiwa nifanye promotion kwa upande wangu, yani natakiwa nifanye kazi yangu kwenye upande wangu. Hivyo shows, kuandaa shows na kila kitu. Machawa mimi hawanizuii chochote kwa sababu hawaingiliani na chochote na kuhusu mimi. Kwa hiyo mimi hawanizuii chochote kwenye kelele zao.
Yale mafungu ambayo alikuwa anatolewa maokoto hayapunguze sasa hizi. Moze bwana, mpunguzie kidogo bana.
Hapana.
Moze mbona nyingi hizo unampa?
Haya. Hapana, hayahusiani na uchawa ya kwangu. Ya kwangu ni ya kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, cha mwisho mimi nataka nimalize.
Yeah.
Bwana Moses, mbona nikishika mimi, mbona nikitaka kuzungumza kama kuna jambo bwana hiyo bwana nitalizungumza hivi mimi, bwana tuko kawaida tu.
Alafu ogopa.
Hivi hapa kuna mtu amesema kwamba Nasibu alikuwa anasema kwamba sasa wewe utadance kama alikuwa amini yuko utakuja kutoboa. This time pia still bado una dance.
Yeah.
Kuna washikaji zangu wanajiuliza sasa hapo hapo kwenye hilo swali, utadance kwa Diamond hadi lini? Au utakuja kujishughulisha na mitikasi mingine? Yaani utakuja kutoka WCB na wewe ukaamua kuendelea na mitikasi yako, au wewe ndo kama pale kwenye bio yako ulivyoweka WCB for life?
Mi nipo. Yaani kwenye dance nipo, yaani nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Yaani mtanikuta sana. Vijana wanaokuja watanikuta, nitawapokea. Alafu kusema kufanya kazi na Simba mpaka lini, ile ni familia, unajua. Safari ilikuwa ni ndefu, Brother Dula anajua.
Yeah.
Yaani ile ni familia, yani tokea siku ya kwanza yani. Kwa hiyo nipo pale. Nipo hata wewe ukija huko msanii mpya pale unakutana na mimi na kuelekeza watu wana dance hivi kwenye muziki hapa watu wanasimamaga, yani nitakuelekeza.
Oh yeah.
Kwa hiyo pale mimi nipo, nipo, nipo sana, sijui nikwambieje. Kuhusu mitikasi mingine ipo, lakini hii ndo njia iloleta ile mitikasi mingine, hatutaki kuiacha. Kwa hiyo nipo sana mwanangu, usiwaze.
Mimi la kwangu la mwisho alafu utamalizia brother.
Okay.
Sawa eh? Leo mimi nataka kama vile Moze tugaie somo. Katika umri wako ambao ulikuwa nao na vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi, kipi ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na mapenzi, pesa, umaarufu, kwa sababu vilikujia wewe alafu unaweza ukawa wakati vinakuja ulikuwa haujui jinsi ya kudili navyo, lakini leo huyu hapa uko hapa.
Da.
Noma. Kwanza vinachanganya, afu vina mtindo wa kuja pamoja.
Mm.
Unapoanza kuwa maarufu ndio utaona wanawake wengine wote ambao wewe ulikuwa huwaoni. Yaani kuanzia hapo ndio utaanza kuwaona. Alafu maarufu unakujaga mkavu.
Hauje na kumbe hauje na kitu.
Hauji na kitu. Hauji na kitu.
Aha.
Unakujaga mkavu.
Mhm.
Unapokuwa maarufu ndio unaweza kutengeneza njia za kutafuta, za kupata pesa yani, si ndio?
Yeah.
Sasa unapokuwa maarufu mpumbavu ndio unaishia kwa wale kina Zuena, wewe unaona kama uko na kina Beyonce, kumbe pale unapoteza na
Mm.
Yeah.
unapotea kabisa. Kwa vinakujaga vyote kwa pamoja.
Mhm.
Unachotakiwa ni kufocus na kazi yako. Yaani kama ulikuwa maarufu kwenye comedian, hakikisha ile comedian inaleta pesa na maisha yanaendelea.
Yanaendelea. Mm.
Tunachanganyikiwaga tunapokuwa maarufu, tukikutana na wale wachumba zetu tunabakia ndani.
Mm.
Tulisahau kumbe tulikuwa tunatoka nje kwenda kuchekesha barabarani ndo tukawa maarufu, sisi tunabakia ndani. Ukibakia ndani kuna bwege atapita, utaondoka na
Mm.
Noma sana.
upepo ya. Kwa hiyo
Noma sana.
Safi.
inatakiwa tu focus na vipaji vyetu na kile ambacho kimetufanya watu watujue.
Mm.
Yeah.
Lini unaondoka WCB?
Nipo sana bro. Mpaka neno ligeuke BCW, yani nipo pale.
BCW.
Nipo pale.
Kipi kizuri mwisho, kipi kizuri na kinakufurahisha WCB ama kinakufanya useme hivi kwamba nitabaki sana mpaka jina libadilike?
Mpaka libadilike.
Kuna nini kizuri pale?
Kikubwa ni ukaribu wa mimi na bro, yani vile anavyonihusia, vile anachoniambia kwamba ushacheza sana, ushakuwa dancer mkubwa, fanya hichi ambacho hujawahi kukifanya. Mimi nilikuwa sifanyi dance class, unajua.
Mm.
Kwanza nilikuwa siamini kwenye dance class na bwana nikafundishe mtu kweli afu akijua inakuwaje? Acha nicheze mwenyewe.
Mm.
Akaniambia hapana, madansa wote duniani wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza alinishauri kufanya, lakini pia ndo mtu aliniambia nijifunze kucheza mapiano. Mimi ni vitu ambazo siamini kabisa.
Oh.
Mm.
Kwani hii ndo dance gani?
Mambo ya kuchezesha macho hivi kama utakata roho.
Yo, dance gani? Akaniambia dunia imeondoka, huko ulikobaki kwa shauri yako, utabakia huko utaonekana mkongwe.
Yeah.
Mm. Noma sana.
Mambo ya ukongwe saa hizi, yes.
Ondoka huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananielimisha vitu vingi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana nasema nipo WCB, nipo sana sana kwa sababu ya ukaribu na bro.
Oh yeah.
Oh yeah.
Na ndoa yako na Masharafu lini?
Ndoa na Mashalavu mimi nafikiri tuisubiri kidogo kwa sababu bado tujasema ni wapenzi. Kwa haiwezi kuwa ndoa.
Mm. Mm.
Haiwezi kuwa ndoa. Nikishakwambia tushakuwa wapenzi, ndoa itakuja. Au unasemaje?
Nakubali.
Vibongo afanya jambo eh? Tukiwa tunamalizia.
Vibonge lazima watusalimu. We, itakuwa ina maana.
Ah, basi sawa. Basi sawa.
Haiwezi kuwa kibonge.
Sasa maana yake nini?
Eh?
Hicho hapo kinaitwa kibonge piano hicho.
Wewe bana mzee wa mapiano bana.